Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Mungu ni mwema. Karibu tena katika darasa huru la Injili linalopatikana katika chaneli ya Mwalimu Kimweri TV. Katika chaneli hii tunajifunza neno la Mungu ili kuimarisha Ukristo wetu, kwa sababu faida ya Ukristo ni kufika mbinguni, na Biblia inasema mbinguni hakifiki chochote kilicho kinyonge. Maana yake kama tutakuwa Wakristo na tunakaa katika dhambi na tunatazamana hivi, maana yake kuna wengine watakwenda jehanamu wakiwa ni Wakristo kabisa. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kama darasa kuweza kuelimishana na kupeana elimu na miangaza kwa habari ya Ukristo wetu ili tuweze kuuishi, kwa sababu Ukristo ni maisha. Ukristo sio dini. Napenda kurudia hii kwa sababu huo ndio ukweli. Hatuna dini ya Kikristo. Tunaweza tukawa na madhehebu ya Kikristo, lakini Ukristo wenyewe sio dini. Ukristo ni lifestyle. Ukristo ni maisha ya kila siku. Tunatakiwa kuishi Kikristo, na ndiyo maana ya darasa hili. Sasa tunapata muda wa kuchambua na kujifunza neno la Mungu kwa kadiri Roho Mtakatifu anavyotujalia. Darasa hili linalojulikana kwa darasa huru la Injili linapatikana katika chaneli ya Mwalimu Kimweri TV, na kama hujasubscribe ni kusihi, hebu fanya hivyo, na mwisho wa kipindi hiki basi nakusihi uweze kucomment, kulike na kushare ili somo hili liweze kuwapata wengi na kuwabariki wengi. Kabla ya kuanza somo letu, hebu tumkaribishe Roho Mtakatifu mwalimu wetu atufundishe. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu Baba mkuu wa uzima, tunakuja mbele zako sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakushukuru kwa nafasi na fursa hii uliotupatia ya kujifunza neno lako. Tunakushukuru kwa ajili ya uzima, uhai na maisha uliotupa bure, Mungu wetu. Tunakushukuru maana ni kwa neema yako tu, maana Biblia inasema hakuna aishie kwa nafsi yake, wala hakuna anayekufa kwa nafsi yake. Tukiishi twaishi kwa Bwana, na tukifa twafa kwa Bwana. Kama tukiishi na kama tukifa, sisi ni mali yako. Sisi wanadamu wote ni mali yako, haijalishi dini tulizo nazo, sisi wote ni mali yako Mungu. Tunahitaji neema yako Bwana ili itutangulie kama mali yako. Sema nasi Bwana kwa neno lako kupitia Roho Mtakatifu wako atufundishe na kutuhekimisha ili tuweze kuelewa na maandiko. Tunaangusha ngome za mawazo na kila kitu kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu. Tunateka nyara kila fikra ipate kukutii Kristo katika jina la Yesu. Mwalimu Roho Mtakatifu, karibu utufundishe sasa, utufungue akili zetu tupate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Masomo tunayojifunza katika darasa hili ni kwa lengo la kanisa na Wakristo kutengeneza njia zetu. Tutengeneze njia zetu, tunyooshe mapito yetu ili tuweze kumlaki Bwana pale mawinguni. Leo ni siku ya pili, tunaingia siku ya pili ya kujifunza somo linalosema asili ya mwanadamu asiyeokoka ndiyo inayoongoza maisha yake. Asili ya mwanadamu yeyote yule ambaye hajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, asili yake ya ndani ndiyo inayomuongoza. Nimesema hivi kwa kugawa makundi. Kwa nini asiyeokoka? Aliyeokoka haongozwi na asili. Aliyeokoka amempokea Yesu, ndiye dereva wake. Yeye anaongozwa na asili ya Kristo. Yeye anaongozwa na Ukristo. Ukristo ni maisha ya kila siku.
Sasa kama mtu hajaokoka, labda anamkataa Yesu au haamini kwamba kuna kuokoka duniani, yeye bado ni mtumwa wa dhambi. Mtu yeyote ambaye hajaokoka ni mtumwa, na tutaona hapa mbele kidogo kwamba mtumwa ni nani na kwa nini ni mtumwa. Lakini mwanadamu anaongozwa na asili. Biblia inasema katika Warumi, mstari wetu unaotuongoza katika somo hili, Warumi sura ya 7 mstari ule wa 15. Warumi sura ya 7 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nitendalo. Mstari wa 16, lakini kama nikitenda lile nisilolipenda, nakiri ya kuwa sheria ya kuwa ni njema. Mstari wa 17, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Mstari wa 19, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu, ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Naona Paulo hapa anatufundisha hali ya mwanadamu ambaye hajaokoka, hali ya mwanadamu ambaye hajaokoka, mwanadamu yoyote ambaye hajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yeye yuko kwenye utumwa wa dhambi. Yeye anaongozwa na sheria na asili yake ya ndani. Na hapa Paulo anasema, maana kwa mtu ambaye hajaokoka hajui analotenda au haamui mwenyewe kwamba atende nini, bali kuna nguvu iliyo ndani yake inayoamua cha kutenda. Hata yeye kama kwenye nafsi yake hataki, lakini anakuja kushtukia lile analokataa ndilo analotenda, lile analolichukia ndilo analotenda. Anasema kwa sababu lile nilipendalo sitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Hapa inaonesha ule utumwa wa dhambi. Biblia inasema katika Yohana sura ile ya 8 mstari wa 34, Yesu alisema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, na mtumwa hakai nyumbani kwa baba yake siku zote. Kwa hiyo mtu ambaye hajaokoka ni mtumwa wa dhambi, na mtumwa ni mtu ambaye hayuko huru kuamua cha kufanya. Hii mistari hapa katika Warumi inaonesha mwanadamu mwenye dhambi ambaye hajaokoka, yeye ni mtumwa wa dhambi, anatumikishwa na dhambi hata kama hapendi. Kwenye mstari wa 20 huku anasema, bali kama vile lile nilipendalo ndilo nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu. Paulo anasema sio mimi nafsi yangu inayonisukuma cha kufanya. Watu wengine wanafikiri ni wao wenyewe. Kama ingekuwa ni sisi wenyewe tunaotenda dhambi, basi tungekuwa na hiari ya kukataa. Lakini wanadamu walio wengi hawana hiari ya kukataa dhambi. Unakuta mtu ni mlevi wa pombe, analala paka kwenye mifereji ya maji ya mitaro ya maji machafu. Asubuhi akiamka, unaweza ukafikiri anaweza akajutia, anaweza akajutia kwa machozi kabisa, lakini baada ya muda anajikuta tena yuko kilabuni kalewa chakari. Kwa nini? Yeye ni mtumwa. Kuna watu wengi sana wanajitahidi kuacha sigara lakini hawawezi. Wengine kabisa ni madaktari hospitalini, wanajua kabisa madhara ya sigara ni nini, kwamba nikivuta sigara ninaweza nikapata kansa ya mapafu.
Pamoja na kujua hiyo hatari, lakini kwa sababu ni mtumwa wa dhambi anavuta tu. Wengine wanajua kabisa kuna ukimwi, kunaweza ukapata mimba mtu ukaacha masomo ukafukuzwa shule, lakini kwa sababu ya utumwa wa dhambi, sio yeye bali ni ile dhambi ikayo ndani yake, na yeye ni mtumwa wa dhambi, anatumikishwa. Sasa wanadamu wengi sana wanatumikishwa na asili na wanaishia katika manunguniko na lawama na kujilaumu. Wengine mpaka inafika mahali akili zao zikiwarudia, wengine wanachukua kamba wanajinyonga, wanaingia katika hatua nyingine ambayo sio nzuri zaidi tena. Kwa nini? Asili, asili. Ndiyo maana kuna haja ya kuokoka, mpendwa. Watu wanafikiri kuokoka ni dini mpya. Hapana, kuokoka sio dini mpya, kuokoka sio dhehebu jipya. Wengine wanasema kuokoka bana sio mapokeo yetu. Aliyesema kuokoka ni mapokeo ni nani? Mbona unajichelewesha? Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Si Adamu na Hawa walipotenda dhambi walitupoteza sisi wote na vizazi vyote vijavyo vimepotea. Dawa ni Yesu. Ndio maana Biblia inasema mahali pengine, Yesu ndiye njia na kweli na uzima, kwa sababu yeye ndiye suluhisho, ndiyo asili ya kimungu iliyokuja kwa ajili atakayeipokea ile asili ya shetani, asili ya Adamu inakufa. Mungu atusaidie. Hebu tuone asili ya mwanadamu maana yake ni nini? Tunaposema asili maana yake nini? Asili ya mwanadamu ni hali yake ya ndani aliyo nayo, na wakati mwingine kapewa na Mungu au na shetani, inayojumuisha utu wake wa kiroho, nafsi yake na mwili wake. Ni ile hali ya ndani ambayo inajumuisha utu wake, ambayo ndio inayomuongoza. Na mimi nitaka niseme mapema kwamba Mungu tangu mwanzo alituumba tusijiongoze wenyewe. Aliumba ili tumsikilize, atuongoze yeye. Adamu na Hawa walipotenda ile dhambi, uongozi wa Mungu kutuongoza sisi ukatoka, na uongozi wa Ibilisi wa kujiongoza sisi wenyewe au kuongozwa na asili ya dhambi ushike hatamu. Ndiyo maana Mungu alisema hivi, matunda haya msile, kwa sababu mkila hakika mtakufa. Kilichokufa ni ule utu wa ndani. Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Tulipotenda dhambi kwa kupitia Adamu, tulipungukiwa na utukufu. Kuna ile asili ya Mungu, ule utukufu wa Mungu ambao ndio ulikuwa unatuongoza ukapotea. Ndani yetu kukabaki kujiongoza wenyewe kwa kupitia nguvu za ndani. Na mwanadamu anateswa na asili mbili. Mwanadamu yoyote yule ambaye hajaokoka anateswa na asili mbili. Kuna asili ya Adamu, kuna asili ya wazazi wa kimwili waliotuzaa, nao wana asili zao ambazo zinaungana na asili ya Adamu kukuteketeza. Wanadamu wengi sana ambao hawajampokea Yesu Kristo wanaishi katika asili hizi. Hata kama umesoma ndugu yangu, kama hujaokoka, unaishi katika asili ya Adamu na asili ya wazazi. Asili hizi mbili zinakusumbua. Unahitaji asili ya Mungu ambayo ni asili ya Yesu, asili ya kuokoka, asili ya kumpokea Yesu kuwa Bwana. Na ndio maana Yesu ni Bwana, Bwana ni mtawala. Ndio maana unapookoka Yesu anakuwa Bwana, maanake anakuwa mtawala, maanake anakuwa kiongozi. Kwa nini? Hatukuumbwa kujiongoza. Adamu na Hawa walipotenda dhambi katika bustani ya Edeni, sisi tukiwa katika viuno vyao tulitenda dhambi pamoja nasi, na ile dhambi imekuwa ikirithishwa kizazi hadi kizazi hadi kizazi hadi sasa, dhambi ya Adamu.
Na ile dhambi ya Adamu pia, dhambi ya wazazi ile imekuwa ikirithishwa sasa kizazi hadi kizazi hadi kizazi hadi kizazi mpaka sasa hivi. Kwa mtu yeyote uliyepo hapo, kuna asili mbili zinashirikiana kukuangamiza. Pona yako ni Yesu Kristo. Pona yako ni kumpokea Yesu. Pona yako ni kuokoa, ni kuokoka. La sivyo utateketea katika ulimwengu huu na kukaa katika majuto. Kwa hiyo asili ya Adamu inabeba dhambi, na ile dhambi imekuwa ikirithiwa kizazi hadi kizazi. Manake asili ya Adamu ya dhambi iko kwenye damu. Kunakuwa na DNA. Kila mwanadamu ana DNA ya Adamu ambayo imebeba asili ya dhambi. Kila mwanadamu ana vinasaba vya Adamu. Ndio maana tunaitwa wanadamu, tunatokana na Adamu, Adama. Maana yake tunachukua damu ya Adamu ambayo damu ya Adamu ina vinasaba vya dhambi, ina DNA ya dhambi. Lakini kwa wazazi wetu ambao nao wana vinasaba vya dhambi ya Adamu, nao kwenye kutenda dhambi wana vinasaba vyao wanavyoturithisha. Kuna DNA za wazazi zinazobeba laana. Kila familia, kila ukoo ambao una vinasaba vya Adamu unakuwa na laana yake. Ndio maana unakuta kwenye familia, unakuta familia fulani, unakuta karibu wote ni malaya, wana vinasaba vile wanarithishana. Au unakuta ni walevi, karibu familia yote au ukoo wote, wote wanalewa mpaka vitoto vidogo. Maanake ni roho ile iliyokaa inarithishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, ikijengwa msingi kwenye vinasaba vikuu vya dhambi ya Adamu. Chini ya vinasaba vya dhambi ya Adamu kuna vinasaba vya wazazi tunavyorithi kutoka kwa wazazi. Unakuta familia moja hawaolewi wote au hawaoi, au unakuta vinasaba vinaelekeza wote hawazai watoto wa kike au hawazai watoto wa kiume. Unakuta kuna dalili fulani, au unakuta kuna wengine, kuna vinasaba, kila mtu akifikisha miaka 50 anakufa, akifikisha miaka 50 anakufa. Hii hali ipo. Hivi ni vinasaba B tunavyovirithi kutoka kwa wazazi wetu, na hivi vinasaba ndivyo vinavyoamuru maisha yetu yaweje. Wengine wana vinasaba vya umasikini. Hata umpe mtaji mkubwa namna gani, baada ya siku mbili tatu mtaji ule umefagiliwa, hakuna. Kwa nini? Kitu gani kinatesa? Ni vinasaba vya umasikini alivyorithi kutoka kwa wazazi wake. Wengine ndio ni matajiri, lakini wafuatilie, wameua mtu, yaani utajiri wao umekitwa katika dhambi. Utajiri wao umekitwa kwa mtu mmoja aliyeuawa. Utajiri wao umekitwa katika zezeta. Kuna mtoto yuko zezeta, kafungiwa kwenye chumba huko, anatoka maudenda tu saa zote. Utajiri wao umefungwa katika mahirizi, tunguli na madawa ya waganga wa kienyeji. Mimi nakwambia, hata kama ni Mkristo, kama unafanya biashara na madawa ya kienyeji, wewe sio Mkristo. Ndugu yangu, nisikudanganye na kukupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Wewe umeikana imani. Hata kama dukani kwako unapiga miziki ya Injili, aliyekwambia kupiga miziki ya Injili ndio kuokoka ni nani? Kuokoka ni badiliko la ndani la kutoa asili ya Adamu, kutoa asili ya wazazi na kuingiza asili mpya ya Yesu, na unakuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo ziko asili mbili ambazo zinafanya kazi, na hizi asili zinafanya kazi kama program. Jana niliongea kwa kirefu kwamba kinachofanya kazi ni program, ni kama programu iliyowekwa kwenye kompyuta. Ukinunua kompyuta mpya, ni kazi yako sasa kuweka programu unazozitaka ili utakapozibonyeza zikupe kile unachokitaka. Usipookoka, shetani ndiye anayeweka programu mpya kwa kutumia DNA za Adam, asili ya Adam na asili ya wazazi.
Hizo ni programu mbili ambazo Ibilisi anazitumia kumharibu mtu. Unapokuwa Mkristo unategemewa kubadilisha hizo programu. Ndio maana hakuna anayeingia kwenye Ukristo bila kukiri. Mchungaji atakuongoza sala maalum ya kukiri, kumkataa shetani na kazi zake zote, maanake kuikataa ile programu ya shetani. Ni Mkristo yupi ambaye amebatizwa hajaongozwa sala ya kukiri? Ni Mkristo yupi ambaye ameokoka hajaongozwa sala ya kukiri? Ile sala ya kukiri maana yake ni nini? Maana yake ni kukana na kuvunja zile programu za Adamu, asili ya dhambi, na programu za wazazi, asili ya laana. Unazikataa, unazipinga na unaruhusu programu mpya ya Yesu kuingia ndani yako iweze kukusaidia, iweze kukubadilisha ili uweze kuwa kiumbe kipya. Ndio maana anayeokoka anaambiwa, anaitwa amezaliwa mara ya pili, amezaliwa tena, sawasawa na Yohana sura ya 3 mstari wa 3 hadi ule wa 7. Kuna kuzaliwa mara ya pili, maana yake unakuwa na utu mpya. Katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale ni yepi? Ya kale ni ile asili ya Adamu na asili ya wazazi ya dhambi na laana, lakini unakuwa kiumbe kipya. Maana yake nini? Unafanyiwa formation, unafanyiwa formative au madilivu. Mungu anadiliti mafaili mabaya na kuinstall mafaili mengine mazuri. Kwa hiyo utu au Adamu asili ya Adamu ambayo ni dhambi na asili ya wazazi ambazo ni mila na desturi na madhabahu na maroho yake, hizo ni programu, na ndani ya programu hizo kuna maelekezo ya mambo ya kufanya. Ndio maana Paulo anaeleza katika Warumi tuliyosoma sura ya 7 mstari wa 15 kwamba jamani, mimi sijui, kuna jambo nalitaka kulifanya lililo jema, nashtukia silifanyi. Matokeo yake lile ambalo silitaki ndilo ninalofanya. Hapo huwezi kuwa mshindi hata iweje. Na huo ulemavu wa kutenda kile ambacho hutaki hakuondolewi na kusoma sana, hakuondolewi na kusali sana, hakuondolewi na kuabudu sana au kutoa sana sadaka. Hapana, kunaondolewa kwa kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akusamehe dhambi zako zote. Huo uasherati unaoufanya huwezi ukaushinda, ni mpaka Yesu aingilie kati akutoe kwenye kongwa hilo. Huo ukahaba, hiyo nyumba ndogo, huo wizi, huo utapeli, huo uchawi, huwezi ukatoka ndugu, kwa jitihada zako. Ni mpaka neema ya Mungu uiruhusu ifanye kazi ndani yako. Tumeona watu wengi ambao walikuwa na maisha ya ajabu sana, lakini baada ya kuokoka, baada ya kumpa Yesu maisha, leo wamekuwa viumbe wapya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na mimi ninayeongea hapa ni shahidi wa mambo hayo. Sikae tu kwenye Ukristo kama dini. Mimi ninakaa katika maisha ya Kikristo nikitamani Bwana Yesu anitakase kila siku, anibadilishe kila siku. Lakini kabla ya hapo nilikuwa kijana mbaya sana, nilikuwa kijana muovu kama vijana wengine. Lakini tangu nilipompa Yesu maisha yangu, ninaona utukufu wa Mungu, ninaiona neema ya Mungu, ninaendelea vyema, ninamwona Mungu akinipigania, ninamwona Mungu akinitetea. Na maisha yangu, sina maisha ya hapa duniani, maana sina mji udumuo. Ninajua kuna siku nitaondoka hapa duniani. Nikifa tukija kuona nimekufa, maana yake mimi nimeenda mbinguni. Mimi si wa jehanamu, mimi ni wa mbinguni. Kwa sababu gani? Namwamini Yesu, namtegemea Yesu.
Haijalishi nafasi nilizo nazo na cheo nilicho nacho serikalini, kwa sababu maisha yangu na wokovu wangu ni bora kuliko kitu kingine chochote. Nafsi yangu ni bora kuliko kitu kingine chochote. Hata unipe ulimwengu huu hauwezi kunisaidia chochote, lakini nafsi yangu na wokovu huu ni thamani kubwa sana. Kwa hiyo asili hizi mbili zinarithishwa kizazi hadi kizazi, ni DNA. DNA ni kifupi cha neno deoxyribonucleic acid. Deoxyribonucleic acid ndiyo maana au ndio kirefu cha acid, ambayo DNA ni molecule zinazobeba taarifa za urithi kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, kwa mzazi hadi kwa mtoto. Ndani ya DNA kuna vitu vya urithi, kuna vitu ambavyo tunarithi kutoka mzazi kwenda kwa mtoto na kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto, kutoka kwa Adamu kuja kwa wanadamu wote. DNA ya dhambi ya Adamu imesambaa. Biblia inasema katika Warumi, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu, na mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo tangu Adamu alivyotenda dhambi, ni wote tumetenda hiyo dhambi. Kwa hiyo dhambi ya Adamu imetufikia sisi leo kutokana na DNA iliyobeba dhambi ile Adamu, imethirithiwa mwanadamu hadi mwanadamu hadi mwanadamu hadi mwanadamu mpaka ikanifikia mimi, ikakufikia wewe. Pona yako, pona yangu ni Yesu, ni kumwamini Yesu, ni kumpokea Yesu, ndipo ataiondoa hiyo DNA mbaya ya Adamu na kuondoa DNA mbaya ya wazazi. Kwa wazazi nako, wazazi wetu walirithi kutoka kwa wazazi wao, wazazi hao wakarithi kutoka kwa wazazi wao. Kuna uovu na laana ambazo zinarithiwa kutoka kwa wazazi wetu mpaka zinafika kwetu, na kama tusipotubu zitaenda kwa watoto wetu. Watoto watu nao watarithisha kwa watoto wao, watoto wao kwa watoto wao, kwa watoto wao, kwa watoto wao. Unakuta katika ukoo fulani kuna dhambi wanaoifanya inayofanana, kuna uniform ya dhambi. Kwa nini? Kuna pepo limekaa linalosimamia hiyo DNA kuhakikisha kwamba inarithishwa kizazi hadi kizazi. Ni Yesu peke yake ambayo ndiye DNA. Kwa ndani ya DNA kuna maagizo yanayoamua au kutoa sifa za mwili ufanye nini. Kwenye sayansi, DNA inabeba rangi ya ngozi, inabeba umbo, inabeba kimo na baadhi ya magonjwa ya kurithi. DNA inabeba hivyo vitu, kuvihamisha kutoka mtoto hadi mtoto hadi mtoto hadi mtoto. Kwa hiyo hayo magonjwa, hizo rangi, huo mfanano unahamaje? Ni kwa kupitia DNA. Wakati mwingine ndani ya DNA kuna kitu kinachoitwa vinasaba. DNA inabeba vinasaba. Vinasaba ni genes kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, au ni sehemu ya DNA zinazobeba taarifa za urithi. Kupitia vinasaba, watoto wanaweza kufanana na wazazi wao katika sura, uwezo wa kimwili au vipaji fulani. Kisaikolojia inaelezwa kuwa mwanadamu anatumia silika hizo DNA au vinasaba. Kwenye saikolojia inaitwa silika, ambayo ni mwitikio unaotokea ndani ya mwili wa mwanadamu kwa kuzaliwa. Ukisoma katika Warumi sura ya 7 mstari wa 18 hadi wa 20, kama tulivyosoma pale juu, anasema hivi: kwa maana najua ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, ndani hivi vinasaba viko ndani, na Paulo anasema ndani ya mwili wangu halikai neno jema. Kwa nini? Anasema kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa nini? Kwa sababu ya vinasaba vya dhambi. Kama vinasaba vya dhambi havijaondolewa ndani yako, vitakusumbua tu, vitakutesa tu, hata kama unakataa. Mimi nakwambia kweli, Kuna watu wanakataa dhambi kwa machozi, sitalewa tena, yani sitaenda, yani mimi niko, mkiniona mkate hata kichwa. Kesho asubuhi kalewa, kalala mitaloni, akiyapata jamani, Mungu, Mungu nisaidie, ataomba hapo nani. Jamani, kuna watu wamepewa dawa za kuacha pombe na mpaka leo hii wanakunywa. Kuna watu wametembelea kwa waganga wa kienyeji kwa mamia ili waache sigara, lakini mpaka leo wanaendelea. Kuna watu ambao wanavuta bangi hawataki, wanatumia madawa ya kulevya hawataki. Wengine wanakwenda na hivi vitu mpaka kanisani kama ushahidi, Mungu angalia, nimechoka. Lakini kama asipopata badiliko la ndani hawezi kushinda. Ni lazima vinasaba hivyo viondolewe na Yesu akupe vinasaba vipya. Kitendo cha kuondolewa vinasaba vya Adamu na vya wazazi na kupewa vinasaba vya Kristo, huko ndio kuokoka, huko ndiko kuzaliwa mara ya pili, huko ndiko kuhesabiwa haki bure, huko ndiko kuwa mtoto wa Mungu. Mungu anaweka kitu kipya. Ndio maana katika Matendo ya Mitume anasema sura ya 1 mstari wa 8, hata imekuwa mtapokea nguvu akishakuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ukiokoka lazima aingie ndani yako, akubadilishe, akupe utakatifu, akupe DNA za Kristo ili zikuamulie kutenda mema. DNA za Adamu zinakuamulia kutenda dhambi hata kama hutaki. DNA za wazazi zitakuamulia kukaa katika umaskini wa ukoo hata kama hutaki. Sio kila maskini ni maskini, wengine ni maskini kutokana na kurithi hayo maroho, hizo DNA za wazazi. Mstari wa 19 anasema, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Sijui kama ndugu yangu unaona hili tatizo. Paulo analalamika, lile baya nisilolipenda ndilo ninalolitenda, na lile jema nilipendalo silitendi, silipati. Kwa nini? Mstari wa 25 anasema, ole wangu, ni nani atakayeniondolewa mwili huu wenye dhambi? Anasema namshukuru Mungu kwa ajili yake Yesu Kristo. Dawa ya maasili haya yote ni Yesu mpendwa. Yesu sio dini, na Ukristo ni imani juu ya mtu. Ninakwambia mara kadhaa, Ukristo sio dini. Ukristo ni imani, ni imani juu ya mtu, juu ya mwanadamu anayeitwa Yesu Kristo, juu ya mwanadamu kweli na Mungu kweli anayeitwa Yesu Kristo, aliyekufa msalabani ili kutununua na kutubadilishia DNA. Kuokoka ni kubadilishiwa DNA, kutoa DNA ya Adamu ili upate DNA ya Kristo, kuondolewa DNA ya wazazi ambayo inabeba laana ili upate DNA ya baraka na DNA ya utakatifu. Mungu atusaidie. Mstari wa 20 anasema, basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu niitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu ndiyo inayonishurutisha kutenda. Hizo dhambi unazotenda sio wewe, ni ile DNA iliyo ndani yako, ni ile program iliyo ndani yako inayotenda kazi, kwa sababu DNA ndani yako ina maelekezo nini cha kusema, nini cha kutenda. Ndio maana wengine sauti zao zinafanana na wazazi wao. Ndio maana tabia za watoto wengine zinafanana na tabia za wazazi wao. So, yaani huyu anafanya kama babu yake alivyo, babu yake kachukua sura, jina na tabia. Maana yake nini? Huyu amebeba asili hiyo, ndio inayotesa. Na ndio maana hata kwenye uchawi kuna kurithishana. Uchawi wa ukoo wako siwezi kupewa mimi, kwa sababu Huo uchawi hauhusiki na DNA yangu, mi sio mchawi, lakini wengine wanajua kabisa, na hivi ninavyosema wanajua, wamerithishwa mauchawi kutoka kwa mama zao, kutoka kwa baba zao. Ni DNA ile ile inayofuata. Wenye akili wanakimbilia kwa Yesu ili waweze kupona na hiyo asili. Asili hizi mbili ni majanga ya kumteketeza mwanadamu kama hujui. Unaweza ukaona una enjoy, ni kwa sababu moyo wako umekuwa sugu, lakini DNA hizo za dhambi sio ujanja, hiyo ni laana, huo ni mkosi, hiyo ni shida. Ni lazima umpate Yesu mpendwa. Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu Kristo kumpokea ndiyo habari ya mjini. Kumpokea Yesu Kristo ndiyo ujanja. Kanzu ya Ijumaa inaandaliwa Alhamisi. Ukijua kwamba unakufa, kabla hujakufa hakikisha una Yesu, kwa sababu Yesu ndiyo njia na kweli na uzima. Hakuna atakayemwona Mungu asipopita kwa Yesu, na Yesu hatumpati kwa kupokea dini ya dhehebu yako. Kuna watu wengi sana watakwenda jehanamu na dini zao, kwa sababu wana dini za Kikristo lakini hawana Kristo katika mioyo yao. Wana dini na madhehebu ya Kikristo lakini Yesu sio Bwana na Mwokozi katika maisha yao. Yesu alisema katika maeneo mengine, anasema katika Luka, ya nini kuniita Bwana Bwana lakini hamtendi yale nisemayo? Anayosema Yesu wewe hufanyi. Kuna faida gani kuwa Mkristo? Anasema kuna faida gani kuniita Bwana Bwana wakati hamtendi yale nisemayo? Katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 21, 22 na 23 anasema si wote waniitao Bwana Bwana watakaourithi ufalme wa mbinguni. Tafsiri yake nini? Anasema si wote waliobatizwa watakaofika mbinguni. Maana yake nini? Si wote wanaoenda kanisani watakaofika mbinguni. Maana kanisani si ndio tunakosema Bwana Bwana. Si wote wanao mwana maombi watakaofika mbinguni. Anasema siku ile nitawakataa, na watu watajitetea kusema, Bwana, tulitoa unabii kwa jina lako, tulitoa pepo kwa jina lako, tuliponya kwa jina lako. Yesu anasemaje? Anasema siku ile nitawakana, nitawaambia siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi mtendao dhambi. Kumbe unaweza ukafanya miujiza, kumbe una dhambi. Asili ya Adamu haijatoka, ni Mkristo. Asili ya wazazi haijatoka, pamoja na Ukristo wako. Ndio maana si Wakristo wote watakaofika mbinguni. Kama unabisha, kaidi hili neno, utakuja kuona siku ile, utanikumbuka, utanikumbuka mpendwa, na utakuwa umechelewa. Si wote waniitao Bwana Bwana, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliyenituma. Yesu anasema ni yeye afanyaye mapenzi. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Ni kumpokea Yesu, ni kumwamini Yesu, ni kuokoka. Sasa wewe unaona aibu kuokoka kwa sababu una kacheo. Hako kacheo ndugu yangu katakupeleka wapi? Katakupeleka wapi? Unafikiri kule mbinguni kuna makao, kuna vyumba vya mameneja kwamba watakaa hapa, au mawaziri au wenye vyeo mbalimbali? Unafikiri Mungu atakuogopa kwa sababu wewe ulikuwa una cheo fulani hapa duniani? Vyeo vya wanadamu si kitu mbele za Mungu. Utajiri wa wanadamu si kitu mbele za Mungu. Haina maana utajiri ninaupinga. Utajiri usiufanye kuwa Mungu. Ndio maana Yesu katika Mathayo sura ya 5 anasema hamwezi kumlinganisha Mungu na mali. Lile neno pale mali kwa Kigiriki ni mamon. Mamon ni pepo la utajiri. Wote wanaopata utajiri kwa mapepo, pole, wanaopata utajiri na wanafikiri wakimjengea Mungu kanisa ndio wamemuhonga Mungu atawaruhusu.
Sio. Utajenga kanisa na jehanamu utakwenda kama kawaida. Kwa nini? DNA, Mungu atakuhukumu, atanihukumu kulingana na DNA iliyo ndani inayoongoza maisha yangu. Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao, mtawatambua kwa matunda yao, mtawatambua kwa matunda yao. Na nilitaka nikusomee mistari kadhaa ili uone asili ya DNA hizi, asili ya hizi DNA ambazo zinasambaa na kutembea mno katika maisha ya mwanadamu. Kwa mfano, katika Luka anaeleza kabisa kwamba katika Mathayo kwamba mtu hunena yale ya ujazayo moyo wake. Mtu ananena siku zote yale yanayoujaza moyo wake. Moyo wako umejaa nini? Hatukuumbwa sisi kujiongoza wenyewe. Tangu mwanzo Mungu alituumba tujiongoze wenyewe, na kabla ya anguko unakuta Mungu alishatoa maelekezo katika Mwanzo sura ile 20 mstari wa kwanza mstari wa 28 anasema hivi: Mungu akamwambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu baada ya kumuumba Adamu na Hawa akaweka maelekezo, akaweka DNA zake zitakazowaongoza kwamba zaeni. Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkatawale na kutiisha samaki wa baharini, ndege wa angani na kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Tulipewa DNA za kutawala na kumiliki na kuzaa na kuijaza nchi. Baada ya anguko, maanake Mungu ndiye alikuwa anaratibu maisha. Baada ya anguko tukapokea DNA nyingine. Lakini hata katika Agano la Kale, hebu angalia uone, hatukuumbwa kujitawala. Angalia katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza uone Agano la Kale na lenyewe lilikuwa na misingi kwamba hatujitawali sisi. Anasema hivi katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili, anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yote yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Pili, na baraka hizi zote zitakujia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Hapa Mungu anatoa maelekezo, Musa anatoa maelekezo kutoka kwa Mungu kwamba utakapoisikia hii sauti ninayosema leo ya Mungu na kuyafanya yale yote nikuagizayo leo, ndipo. Maanake mwanadamu alikuwa anaishi kwa maagizo ya Mungu, kutenda sawasawa na maagizo ya Mungu. Musa, kitu gani kilichosababisha mpaka Kanaani ya kufika? Kwa sababu walipofika mahali ambapo hakuna maji, watu wanamlilia Mungu. Musa akapewa maagizo na Mungu kwamba akauambie ule mwamba utoe maji. Mungu alimwelekeza akauambie ule mwamba kwamba wewe mwamba toa maji. Alipokwenda alifanya kinyume kabisa na maelekezo ya Mungu, na ndipo alipokosana na Mungu mpaka Kanaani hajaiona. Kwa nini? Hatukuumbwa tutende tunavyotaka. Wewe unayesema niache nifanye, si mimi mwenyewe, wewe mwenyewe mwenye nini? Maana huo mwili sio wa kwako.
Maana ungekuwa wa kwako usingeugua. Unaugua kwa sababu huwezi kucontrol. Huo mwili sio wa kwako. Kama ungekuwa wa kwako ungejizuia usife, lakini utakufa tu siku mbili tatu zijazo. Kwa nini? Kama ni wa kwako, kwa nini usijizuie? Kama uhai huo ni wa kwako, kwa nini usiutunze usife? Lakini una magonjwa, una mikosi, una mabalaa, una zini, unakunywa pombe, wala huwezi kuzuia. Kwa nini? Huo mwili sio wa kwako. Na hatukuumbwa ili kuweza kujiongoza, tuliumbwa tuweze kuongozwa na Mungu. Shetani alipotugombanisha akatunyang'anya ule umiliki wa Mungu kutuongoza, tukaanza kujiongoza wenyewe. Mungu akawa pembeni anatuangalia, lakini akatuwekea mpango. Ukisoma katika Mwanzo kwamba uzao wako, katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, tunaona utabiri pale wa kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo kuja kutukomboa. Kwa hiyo Musa akaikosa mbingu. Unajua kilichotokea? Alivyoenda mbele ya ule mkutano ule, akasema, enyi waasi, mnataka niwatolee maji katika mwamba huu? Kwani Mungu ndivyo alivyomwagiza? Ndivyo alivyomwagiza? Hakuagizwa ajisemee maneno aliyopewa. Kwa nini? Hatukuumbwa tujiongoze, tuliumbwa tuongozwe. Ndio maana katika Warumi sura ya 8 anasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ukiokoka hakikisha unaongozwa na Roho wa Mungu, unaongozwa na Roho Mtakatifu. La sivyo wewe sio mtoto wa Mungu, la sivyo wewe sio Mkristo, la sivyo wewe ni mtenda dhambi kama watenda dhambi wengine wote wanaoongozwa. Musa akasema, mnataka niwatolee maji enyi waasi, mnataka niwatolee maji katika mwamba huu? Halafu akachukua fimbo akapiga mara mbili, pa pa, maji akatoka. Mungu hakumwambia aseme yale maneno. Mungu hakumwambia awakashifu wana Israeli akawaita waasi. Mungu hakumwambia upige ule mwamba mara moja au mara mbili. Aliambiwa kauambie ule maji, ule mwamba utoe maji. Na ule mwamba Biblia inasema ni Yesu. Yesu sio lazima umpige. Yesu mwambie, niko hapa nina kiu ya wokovu, niko hapa nina kiu, dhambi imenikausha koo, laana imenikausha koo, njoo Yesu nisaidie. Yesu anakuja, anakusaidia na anakuweka huru. Kwa hiyo katika Isaya sura ya 1 mstari wa 19 anasema hivi, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Hilo ni agano la kale. Hilo ni agano la kale. Lakini katika agano jipya tunasoma katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 18 anasema, nanyi mtachukuliwa mbele za maliwali na wafalume kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Mstari wa 19, lakini watakapowapeleka msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, jinsi mtakavyojibu, maana mtapewa saa ile mtakaposema. Mstari wa 20, kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Anasema hata mkichukuliwa katika Agano Jipya pia anasema mkipelekwa kwenye vikao, wala msipangilie pointi. Mtakapopewa muda wa kusema, Roho Mtakatifu atasema ndani yenu, Roho Mtakatifu atawatetea. Na hakuna mtu katika dunia hii anayeweza akashindana na hekima iliyo ndani yenu kupitia Roho Mtakatifu. Hatukuumbwa kuweza kujiongoza, hatukuumbwa hivyo. Tuliumbwa tumtegemee Mungu atuongoze, na mpaka leo na hata katika Agano Jipya. Sasa Mungu alitufanya tumtegemee yeye tangu mwanzo. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 anasema hivi, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende Matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Angalia hivi, hata matendo mema Mungu alishayaandaa. Ukiokoka anaingiza ndani yako tu hivi chap, halafu unatenda yale yampendezayo Mungu. Anatenda hata matendo mema tumeshaandaliwa. Tusitende tunayotaka, tunatakiwa tutende sawasawa na neno, tutende sawasawa na maelekezo. Kitu kingine kwamba atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ukitenda dhambi, ukija kuona unatenda dhambi, maana yake una asili ya Adamu, una asili ya dhambi ya wazazi. Wengine wanadanganyana, wanasema ukibatizwa tu, ubatizo unaondoa dhambi ya asili. Sawa, ubatizo unaosemwa ni ule wa Roho Mtakatifu ambao ni wa moto na Roho. Ni ubatizo wa Yesu wa kukubadilisha ndani, wa kubomoa madhabahu na kujenga madhabahu nyingine. Sasa wewe ukitenda dhambi ni mtumwa, hata kama huko kifungoni. Kuna watu wako kwenye magereza, ni watumwa, ni wafungwa. Na Yesu katika Isaya sura ya 61 anasema amekuja kuwafunguliwa kuwafungwa habari ya kufungwa kwao, amekuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Sasa Biblia inasema katika Mathayo, katika Yohana sura ya 8 mstari wa 34, Yesu anasema hivi. Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi ni mtumwa. Manake mwanadamu yoyote bila kujali rangi, akitenda dhambi yeye yuko gerezani. Na leo hii kuna magereza mengi watu wamefungwa kutenda dhambi, wamefungiwa kwenye hilo gereza, wengine